Okay, story yangu nikipeana about mambo na caves na mountains. So venye huwa nasema nikiwatch movies za Turkey zenye ziko na ma mountains, huwa nasikia force ikikuja, huwa nafikiria maybe nishaishi huko.
Kwa mountain.
Nishaishi Turkey.
Hello there. This is TheDistro Show. I'll be your host, Anatoli Evans. This is a show that brings to you everyday matters, common, not so common. Today on the show, we have a lady who has a twisted matter, and we're going to be untwisting the issue. According to her, time doesn't always give us what we want. That is why we always come back. Yeah, we always come back. Without further ado, let's get groovy. Welcome to the show.
Thank you.
Yeah, she's a lady by the name
Brenda Mwongera.
Yeah. So Brenda, how have you been?
Been okay.
Yeah, I'm glad you're okay. I'm also fine. Well, my people, we've all been brought up in different forms, different cultures, different ways, and different beliefs. And here I have a lady who not only believes in this matter, but she swears by it. This reincarnation matter of people coming back to try and accomplish their purposes in life. So, if I could ask, at what point in life did you actually start believing and actually trusting that your theory on this reincarnation issue is actually true?
So I was born in a Christian home, introduced to church going when I was pretty young. But then along the way, I used to have these questions, and some years back, weird things were happening to me, and I had to dig deeper.
Okay.
Yeah.
So, would you want to elaborate this issue? Maybe just for our audience to know what we are talking about.
Okay, so the universe was contacting me, communicating to me.
Okay.
I used to experience massive déjà vus.
Okay.
And so there's this funny story. Every time I tell people, they usually think that I'm crazy or something.
Okay.
So every time I'm watching Turkish movies, I'm always drawn to caves, mountains.
Yeah.
It's as if there's this force which,
Pulling you or something.
yeah,
A force pulling you towards the movies.
yeah, not the movies.
Yeah.
If the movies have caves and mountains, yeah.
Okay.
As in every time I'm watching something, then there's a scene where there are mountains and caves.
Okay. Oh, so you are saying you coincidentally just watch movies with this kind of scenes?
Okay, story yangu nikipeana about mambo na caves na mountains.
Yeah.
So venye huwa nasema nikiwatch movies za Turkey zenye ziko na ma mountains, huwa nasikia force ikikuja, huwa nafikiria maybe nishaishi huko.
Kwa mountain.
Nishaishi Turkey. But sasa sijui kwa mountains, sijui kwa nini huwa navutwa sana na mambo na mountains na caves.
Unavutwa.
Huwa na feel kama huko ni home. Actually I'm saving kwenda huko nijue more about hizo vitu.
Oh, kwenda Turkey. Una feel your previous life ulikuwa unaishi Turkey.
But sikumbuki nilikuwa nani ama ni nini.
Let me refine this question in a certain way that people would be drawn to actually understand the question way better. Why should the public, general public, believe in your theory of reincarnation? Do you have any reference points or examples to give?
So I've read articles about babies who remember their past lives.
Okay.
Also, there's this story about Dorothy.
Yeah.
When she was 2 years old, she fell on the stairs and she broke her neck, and then her parents called the doctor. So the doctor says she's dead. But then after some minutes, she wakes up and very healthy. But then she has this accent and she starts saying to her parents that she has to go to her home in Egypt.
Okay.
And then they notice that she's so fluent with everything about Egypt. And
From the examples you're giving, there's a possibility you're selling us a wrong narrative. I mean, it's a world full of narratives. What should tell us this isn't one of those?
Just because something is not talked, just because we do not talk more about a thing doesn't make it a myth. I think we're supposed to be open to different concepts.
Okay.
Yeah.
So your concept on reincarnation,
Yeah, and I think I'm sure that reincarnation is the only thing that makes sense.
the only thing.
Yeah.
This is perhaps compared to what other things, like, because as Christians, we believe in heaven and hell.
Yeah.
After you are dead, maybe your soul goes to heaven or hell. So according to reincarnation, someone comes back in a different form or shape. Same soul, same different body.
Different body. Yeah.
So I'm trying to understand, are you going to occupy somebody else's body?
Okay, you'll be given a different body.
A body that belongs to somebody else?
Okay, let's say you get a new body, but mtakuwa mnafanana, kutakuwa na similarities za your old face na the new face.
Similarities, like a look-alike.
Yeah. Yeah.
Behaviors and traits, characters.
The sense of reincarnation.
Just go and tell us.
So we all have a purpose or a mission on this earth.
Yeah.
So the reason why we come back is because we are supposed to learn from the previous mistakes.
Okay.
So I don't think we have the same behaviors.
Or you come back a totally different person
Yeah.
because the other person made mistakes.
Yeah.
So you are coming to rectify what they.
Yeah, and you keep coming back until you make everything right.
So is there an end to it, this coming back
Probably, yeah.
after things are right?
Yeah.
And how do you know that things are eventually right?
Okay, so I'm giving an example. Tuseme kuna mtu kama a murderer.
Yeah.
So this person used to kill people. So akikufa, akikuja tena, hakuna venye huyo mtu atakuwa na tabia kama za kitambo.
Huyu murderer akikufa.
Of which kama atakuja na tabia zake, okay, ni the same na venye huwa tunasema karma. Kuna kitu huwa inaitwa karmic debt.
Okay.
You have to pay your debt. Sababu sasa kama wewe ni muuaji, ukikuja tena na hizo tabia zako za kuua, so unaona hakuna kitu umejifunza.
You'll come back again. So this leads me to the question, why is the world giving you these chances to come back, yet you are a murderer?
Because we all need a chance.
We all need chances, even murderers.
Yeah.
So that completely throws away this idea of hell, because to my knowledge, murderers go to hell.
But Christians believe that if you sin and ask for forgiveness, you'll be forgiven, right?
So if you killed someone and you ask for forgiveness, you'll be forgiven. But then what about the pain you caused that person, that family? You robbed the person.
Yeah, a loved one maybe.
Yeah.
According to you, I'm getting the idea people come back time after time. You die, you come back. Does it also apply to plants and animals?
Watu wenye wanakuja ni wenye wako na soul peke yake.
But can you come back in perhaps a different form or structure? Perhaps you were a human and then you come back as an animal.
I read somewhere that people who mistreat animals might come back in that animal's form.
Is life affording you chances to do better, or is life trying to make you suffer more?
Giving you a chance to do better. Yeah.
So it pulls you out of, okay, you used to live in a certain family, you were born in a certain family. Will you still be born in that family?
You can choose your family. So there are three stages of, okay, when it comes to choosing family, we have three stages. So the first one, we have your parents, your shoshos. The second one, your aunties, cousins, your friends. And then we have the people, okay, your neighbors, your business people.
So at what point do you choose these families?
It depends with how close you are with your people. So if your people passed and they want to be with you, they can wait for you until you die.
So I'm wondering, what kind of signs does somebody have that will help them to actually know that maybe they're not on their first life, they're on their second life, third or fourth? What makes it a little bit different from being on your first life?
So number one, you can be remembering your past lives. Some people usually remember. Number two, you can have déjà vus. So for example, when they in a new area, and then, so you know what déjà vus are?
Yeah.
Una feel as if you've been there, but unajua hujaikuwa hapo.
Okay.
Probably inamaanisha ushaikuwa hapo some years back.
Or it just feels familiar.
Ni mind yako inajaribu kukumbuka. The third one, unaweza kuwa na strange phobias. Kuna watu huwa wanaogopa maji, unapata si eti hajui kuswim, but okay, kuna venye anaogopa kudrown ama we kuna strange phobias. Maybe hivyo ndivyo ulikufa kwa previous
Or life.
Mpaka kuna hii belief ya si watu kuwa na birthmarks.
Yeah.
Kuna watu husema hiyo birthmark inamaanisha that's how you died.
Or previously.
Eh,
So birthmark. Tuseme 'cause a birthmark is usually maybe just a spot somewhere yenye ulizaliwa nayo.
Maybe ulishutiwa hiyo spot ukakufa.
But kila mtu ako na birthmark ama si wote? 'Cause me, I always think everyone has.
Si wote.
O si wote?
But kwa nini mtu ako na birthmark? Okay, kuna myths mingi, but watu huamini that's how you died.
So ukijipata na hii phobia, tuseme ya kuswim, unaogopa maji, will you be willing to start swimming again ama mwili inakataa kabisa? Your mind refutes the idea of swimming completely.
Okay, unaweza work through hiyo trauma. Okay, huwa kunaambiwa you're supposed to talk to your people Unaona hao kina shosho, kina unafaa kuongea na wao ujue what happened. Maybe unaweza shtukia your shosho drowned kwa maji. That's why wewe unaogopa. Sasa tuseme kwa familia yenu, venye wewe, okay, venye una expect ukuje kuwa son wa wazazi wako, unaweza kuja kuwa baba wa mamako.
Oh, nikuje nikiwa baba ya mamangu.
Ama shosho yako akuje kuwa katoto kako. Okay.
Hey, it's confusing. Very. Yeah.
So ndivyo huwa kunaambiwa you're supposed to talk to your people. Unafaa kucontact ancestors wako.
Sasa aje, tutaongeaje na ancestors?
Kuna methods, but sasa Christians huwa wanakashifu hizo tabia sababu utaambiwa uko into witchcraft.
So wewe you'd rather do that.
Hakuna kitu mbaya kujaribu na kujaribu.
Sasa kama nini? Kufanya kama nini ndio you talk to your ancestors?
First of all, kwa hao ancestors wako, okay, huwa kunaambiwa si ancestors wote wazuri. Kuna watu wako na vipawa, si ndo? Kuna watu huwa wanaongea na ghost, kuna watu huwa na watu tofauti wako na vipawa tofauti.
Unaenda kwa hao watu wako na vipawa wakusaidie kuongea na ancestors.
Ama pia unaweza research venye unafaa ungeanzia kuongea na wao.
Hii yote ni juu unajaribu kuunderstand ulikuwa nini kwa maisha yako ya kale.
Okay, kuna method huwa inatumiwa na madaktari inaitwa sijui hypnosis ama ni yeah. Okay, but okay, so sisi wote tuko na spirit guides, mtu wenye huwa wanatuguide kwa maisha. Hao watu, hizo guides, hizo spirits hawapendi tukumbuke
vitu tulikuwa before.
Sababu itakuhinder kwa mission yako. So kama unakumbuka ni sawa, kama unafaa kukumbuka itakuja tu.
So there is a way naweza kuwa I've lived in Kenya, alafu tuseme nizaliwe, nikufe na nizaliwe tuseme US nikiwa mzungu.
Eh.
Things are getting hot here. Things are getting interesting. Sasa research huo ulifanya ndio ukaanza kufikiria hizi vitu na kusema ndio ni ukweli zinafanyika. Actually interact with these people who came back, or it's just a theory of speculation, imagination na kufikiria maybe mtu fulani alirudi, mtu fulani alirudi, lakini hujaongea nao.
Okay, mimi sasa after kuanzia kuexperience hizo vitu strange strange, ndo nilianzia kuresearch nione kama kuna like-minded people, ndo sasa nikapata kuna wao, of which hata kuna watu wanakumbuka maisha zao za kitambo, but kuna huyu daktari anaitwa Ian Stevenson. He used to be a psychiatrist and used to work na hawa watu na hawa watoto wenye wanakumbuka past lives zao. So akipatana na hawa watoto wenye wanasema huyu si mamangu, huyu si babangu, na nakumbuka mamangu ni nani, so anawachukua na anafuatanisha hiyo story yao. Ameandika mpaka kitabu, ako amefanya cases mingi sana.
Oh, sasa mtoto anaishi kwa familia lakini anajua huyu si mama yangu, lakini amezaliwa na huyo mama.
Okay, I think, okay, sijaisikia hizo story Kenya sababu first of all watoto hukumbuka, mtoto kutoka 2 years to 5 years huwa anakumbuka, but I think sababu ya sijaisikia hizo vitu huku ni sababu ya wazazi wa huku.
Of course ukisikia mtoto wako anakwambia vitu kama hizo,
Unaenda kumwombea.
I think huwa hawaamini. Unajaribu tu unafikiria tu ako na utoto.
So una blame tuseme African parents. Na sasa kama mtoto amepagawa nani labda ako possessed na evil spirits.
Mtoto. First of all, mtoto hawezi create vitu kaa hizo, hawezi ongea uongo. Na si mtoto mmoja amesema hizo vitu.
Sasa tuambie watoto wagani wamesema maneno kaa hizo.
Kuna mtoto, they used to stay in this small town, na ni mtoto mdogo, na mamake anaona ako conversant na mambo na guns, mambo na hizo vitu za kufight, mpaka kwa museum yao ni yeye angeenda kuonyeshana tourist wakikuja, ni huyo mtoto angeenda
kuonyesha hizi vitu za guns.
Yeah. But tuka conclude he used to be one of the fighters kwa wars.
But labda si anacheza video games akiwa mdogo.
Na utasikia stori za zenye hawa wazazi wanapeana, huyu mtoto hajakuwa exposed kwa hizo vitu zenye anaongea, haja watch kwa TV, hajasoma kwa vitabu.
Hajaona documentary yoyote.
Hajaona. Ama unapata ameenda kwa hiyo town, a new town, anaanza kusema nishaikuwa hapa, najua hawa watu, vitu kama hizo.
Mtoto mdogo.
Mtoto, eh.
Ah, sasa nikuulize, juu sasa umeongelea watoto, amezaliwa na anaona huyu si mama yake, unaweza tuambia wewe kwenyu, your parents, you believe they are your real parents ama unaona?
Okay, mi sijaikuwa na hizo, sijaikuwa na nini.
Oh, Ijafika hapo.
Sijai kumbuka. Sijai kumbuka.
But wazazi wako unawapenda tu nika?
Eh, sana sana sana.
Oh. Na hujai waelezea hizi vitu?
Ah, huwa naambia mamangu. Actually, niko na kuna venye huwa na foresee the future. Not the entire future, but some glimpses, huwa zinaitwaje?
Glimpses, yeah.
Yeah. So naweza ona vitu zikihappen.
In the future.
Eh.
Patie example moja, nini ushaiona?
For example, tuko hapa, we are having a meal, then kitu inanikujia, what if mtu angechoke, then mtu mwenye tuko naye anachoke, ama anaanza kufikiria story na pregnancy, then my friend calls me ananiambia ako na mimba, vitu kaa hizo. Hey, huwa naongea. Hey. Huwa naambia mamangu hizo vitu. Then ika happen kuna mtu kwetu, one of my shoshos, he used to be a, hizo vitu ni prophet ama ni nini, so huwa nafikiria nimechukua, kuna venye niko connected na yeye. Yeah. Though sijai jaribu kucommunicate na yeye.
Hausikiangi communicate naye?
Sijawahi communicate na yeye, as in asha pass.
Oh.
Eh, though ningeweza ninge communicate na yeye.
Oh, akwambie tu.
Eh, ningetaka kujua. As in najua niko na hiyo kipawa, but haijakuwa nurtured vizuri.
Ya kuona vitu zinakuja in the future.
Eh, watu huona by the way.
Hata 5 years, 10 years in the future unaweza ona ni nini itafanyika.
Kuna watu mpaka wanajua kuheal. Eh, ukimwambia unaumwa na kichwa, kuna venye anaweza kushika unapona.
Ehe. Na sasa
Hiyo face una make na
ndio nataka kujiuliza. Na sasa kama hizi ni unaongelea black magic, maybe vitu za uganga, maybe.
Si uchawi.
Si uchawi.
Si uchawi. Eh,
Ni kipawa.
Ni kipawa.
Imetoka kwa Mungu.
Eh.
So reincarnation story, is it connected directly to God? Because in the Bible we are not told about this.
Kwa Bible hakuna na Christians hawaamini hizo story.
So mbona iko deviated if you also believe we are coming from God, as in God is the creator of people, mbona kuna hizo differences?
First of all, I hate rebels, but I believe in so many things. I believe in prayers. I believe in burning your candles and saging your house. Yeah, mi huenda mpaka church. But the thing ni, I do not subscribe to some beliefs za Christianity.
Kama gani sasa?
Kama of course ukikufa mnangoja judgment day, unaenda heaven, unaenda hell. Kama kuna history ya sijui the devil used to be an angel, sijui akakosea Mungu akatumwa huku kwa watu. Kuna story kama hiyo. So mi hushangaa Mungu ako all knowing, si ndio? Na ako na powers than sisi. So kwa nini atume shetani after kuona yeye haizani na shetani? Kwa nini atume shetani kwetu na sisi ni watu wenye hatuna nguvu, hatuna.
With you unasema you don't believe in heaven or hell.
Okay, maybe kuna heaven, but huwa naona wakati tuko hapa kwa hii dunia, the good times ni heaven, the bad things ni hell.
Oh, sasa heaven na hell ziko on earth.
Eh.
That has been the show for you. Before we spoke, I had the foggiest idea on that issue. She's left me somewhere and I intend to do my research, perhaps get a better idea of what reincarnation really is. I'll ask you if you have any questions, channel them, throw them, dig them somewhere on the comment section. Catch you on the next one.